Mtazamaji wa Wasafi TV, ikiwa kazi yangu ni kutafuta habari, leo nipo katika kijiji cha Iluma kinachopatikana katika wilaya ya Ulanga. Katika kijiji hiki kumekuwepo na kikundi kinachojulikana kwa jina la Kilapu au Vilapu. Kikundi hiki kimekuwa kikifanya vurugu katika kijiji hiki, ikiwa ni pamoja na kuwapiga wananchi hawa pamoja na kuwachomea nyumba wananchi hawa. Tumefika hapa kutaka kuzungumza na wananchi hawa, changamoto hii ikoje haswa?
Tunafanyiwa fujo na mgambo vilapu. Mimi mwenyewe nimeona usiku saa 7 na trekta wamejaza magogo ya mkaa, wamechukua mkaa wameweka juu, ila trekta lile la mtu binafsi. Sasa mimi nikajiuliza, jamani, sasa hii TANAPA au hii naniu vilapu? Kuja kuchunguza nikaona vilapu. Sasa tukasemaje, mbona swala hili diwani analichukulia jepesi? Mimi nikiwa kama mama naathirika. Kwanza saizi unavyotuona hivi hapa tulipo tunalala kwa majirani. Hata inguni miombo kwa majirani. Lakini tatizo hili bwana limekomaa kwa hasa wananchi wa Mbuyuni.
Kero yangu kwa wananchi wa Iluma au kwa serikali wanisaidie, wanawake tunadhalilishwa Iluma. Tunavuliwa nguo wazi wazi. Kwamba mnakutwa pale umekaa, unaweza mume wako yuko wapi? Hayupo. Kaenda wapi? Sijajua alikoenda. Wewe umemficha. Utajua atakayo kutokea hapa. Hapa leo ingia ndani. Kwanza unaambiwa ingia ndani. Kama una mtoto mgongoni mshushe mtoto, unamweka chini. Kinachofuatia hapa anakufanyia unyama. Mtu mwenyewe unamfahamu kabisa ni fulani, ila akajifanya kwamba nani kama polisi vile, kama TANAPA vile. Wakati ukimwangalia amevaa pensi kabisa, na ukimwangalia vizuri unamjua, lakini anachokufanyia sivyo. Tunajua ndio, japokuwa nani, japokuwa tunaficha ficha. Ukiongea sana hata kumaliza hapo hapo, yani nakulazimisha kwamba bora ukae kimya, amaliza anachokifanya aondoke.
Sekeseke lilianza kukamata ng'ombe. Wanakamata ng'ombe, wanasema wamekamatia National Park. Ng'ombe wanazitoa kwenye hifadhi ya kijiji, wanazipeleka National Park. Najua hilo swala hata mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa analijua, hata mkuu wa wilaya analifahamu. Tumelalamika sana wananchi, na kuna wakina mama walifanyia matendo mabaya, na mpaka mkuu wa mkoa Arabia alikuwa nayo.
Tarehe 18 walikutwa wale watoto mi nilikimbia nilipoona nani gari, nikabidi mi nikimbie na wake zangu wakakimbia, wakafika pale wakawakuta watoto zangu, wakahojihoji maswali pale na kuwapiga piga wale watoto na kuanza kuchoma pale nyumba. Wakachoma nyumba, wakawasha mle, kulikuwa na magodoro chote kile kitu wakaunguza mle, nguo, vitu vingine wakabeba kitu, wanaangalia hiki ambacho kinafaa wanabeba, nguo wanabeba, na kufikia sehemu tumekosa. Saizi tunalala tu sehemu ambayo kwenye mamiti tu tumekaa sehemu tunajibanza banza tu.
Watu wanazidi kuchomewa vibanda. Tunajaribu kuelekeza uongozi wetu ngazi ya kata, inaonekana hautuelewi. Sasa uongozi wakati unapokaa kimya, pengine kuanzia ngazi ya diwani anapokaa kimya, tunahisi kwamba labda issue anaifahamu. Kisomeka kwenye media pengine itakuwa ni msaada labda kwenu.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Ni kama ambavyo mmepita kwenye maeneo ambayo mlikuta mgogoro kati ya wananchi, kama ambavyo nazungumza kati ya wananchi na hifadhi ya Iluma, jumuiya ya Iluma na pamoja na TANAPA. Na kila mwananchi anakuwa na mtazamo tofauti kwa sababu anapata shida kubwa inatokana na hiyo hifadhi ya Iluma. Na mimi pia nilipata bahati ya kwenda kutembelea ile hifadhi na nilizunguka mle ndani. Kwa kweli kuna changamoto na changamoto ni kubwa, na naamini kabisa serikali wanafahamu, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili analifahamu hilo
Wananchi hao wamelalamika kuwa kuna baadhi ya vikundi vya watu vinafika usiku kwenye makazi ya wananchi wako hao kuwapiga na kuwatesa, ikiwa na pamoja na kuwachomea nyumba zao. Hili wewe kama kiongozi wa wananchi una taarifa nalo?
na taarifa nalo, na nimelizungumza sana hilo swala. Bahati nzuri chama, unajua serikali inaendeshwa na Chama cha Mapinduzi na ndio wasimamizi wa ilani. Kwa hiyo chama inaye taarifa kuanzia wilaya, mkoa na taifa. Sijajua mpaka saizi wamechukua jukumu langu. Mkoa anajua, na wananchi wanavyoteswa kila mtu ambaye hapa anajua. Sio siri. Japo ukienda kuzungumza na uongozi wanasema ni uongo, lakini sio kweli kwamba kweli wananchi wangu wanateseka.
Jina naitwa Abraham Mwaikwila, ni katibu tawala wa wilaya. Nawashukuru sana waandishi wa habari, hasa kutokana na swali ambalo umeuliza kuhusiana na je, kuna mgogoro katika maeneo ya hifadhi ya jamii Iluma pamoja na hifadhi ya taifa ya Nyerere, mgogoro kati ya wananchi na hifadhi hizo. Mara zote kuna kuwepo na migogoro kama hii.
Na hata ndani ya wilaya yetu ya Ulanga kuna migogoro kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakiingia kwenye hifadhi hizo. Iluma ni hifadhi ya jamii ambayo inamilikiwa na tarafa tatu.
Uwepo wa watu ambao wanawavamia wananchi hao usiku, kuwapora mali na kuwachomea nyumba zao, unatoa rai gani kwa watu hao?
Kama hilo lipo pia, lakini sisi kama wilaya hatujapata taarifa pia ya watu kuchomewa nyumba au kwenda usiku kuwapola wananchi hao. Kama hilo lipo, bado naweza kusema kama kweli ni watumishi, halikubaliki ndani ya wilaya. Na sisi kama kwa kuwa mmeshaliona hilo, nafikiri kama wilaya tutakaa tuone ili tuweze kulifanyia upelelezi, tuone kama matukio kama hayo yapo na tuone jinsi hatua gani tunaweza tukazichukua dhidi ya watu hao.